Kwa majina naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni Principal Secretary nayesimamia idara ya kitaifa ya vijana na uchumi bunifu, Youth Affairs and Creative Economy. Kwanza nimesimama hapa kwa niaba ya makatibu wenza ambao wako hapa, niwatambue tu hapa katikati yetu tuko na PS anayesimamia State Department ya Science, Research and Innovation, pia ni mtoto wa Kilifi, anaitwa Professor Abdurazak Shaukat, yuko hapa. Pia vile vile tuko na PS wa Cabinet Affairs ambaye pia ni mtoto wetu hapa Pwani, anaitwa Dr. Idris Dakota, yuko hapa. Asante sana. Nataka kwa niaba ya ndugu zangu niseme pole sana Bwana Gavana na familia yako kwa sababu ya kupoteza mzee. Tumemjua mzee, na zaidi sana anayetaka kumjua mzee akikuangalia wewe, mienendo yako na uongozi wako, ataweza kumfahamu zaidi. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu awape subra. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilifi, na tunashukuru sana uwepo wako wewe pamoja na Right Honorable Raila Odinga imeongezea juu ya ile heshima ambayo mzee aliishi nayo katika jamii hii. Ndio maana nasema, Your Excellency, haitoshi tuseme tumekuja kumwomboleza mzee Gideon Baya Mung'aro. Tumekuja kusherehekea maisha ya mzee ambayo ameishi miaka 38 ambayo imekuwa na umuhimu kwa watu wengi sana, akiwemo Bwana Governor, Mheshimiwa Speaker Kingi, Bwana Owen na wengine wengi sana. Na nikimalizia, Your Excellency, kumeongelelewa maneno ya miti hapa na Mheshimiwa Mbeyu. Niseme Your Excellency, katika ministry yetu tukiongozwa na waziri wetu Bwana Salim Mvurya, tuko na hilo jukumu la kupanda miti kama wengine, na tuligawanya na waziri, wale wa State Department ya Sports wanapanda Bungoma, sisi wa youth tunapanda hapa Kilifi. Na siku ya Jumatatu kwa baraka za waziri wetu tulikuwa hapa Sabaki kupanda hii miti ya mikoko takriban 2000, na tutaendelea kushirikiana na viongozi hapa tuongeze hiyo idadi. Nikimalizia, Your Excellency, mimi niwashukuru zaidi kwa sababu viongozi wamewashukuru, lakini itakuwa heshima, takosa fadhila kama sitawashukuru mimi mwenyewe kwa nafasi hii ya kuhudumia taifa kama katibu. Mimi nakushukuru sana Your Excellency, nakushukuru sana Right Honorable Raila Odinga kwa nafasi hii katika umri wangu huu. Nimeingia katika kumbukumbu za taifa hili kama PS kijana zaidi kwa sababu ya ninyi wawili. Mimi nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na niwaombe heshima ile ambayo mlinipatia, mimi nitawaregeshea kwa kupitia matendo ya kazi ambayo mimi naifanya katika State Department. Na niwaombe vijana wenzangu katika taifa la Kenya, while our ideas and ideologies may be diverse and complex, our fidelity must always be to the preservation and advancement of our republic. Kwa sababu mawazo yetu hata yawe mazuri namna gani, ili yapate nafasi ya kutekelezeka, lazima kwanza kuwe kuna taifa linaitwa Kenya. That's where our focus, our commitment should always be. Na nakushukuru Your Excellency kwa kutushika mkono katika program zetu kupitia all the state department, na tutaendelea kusaidiana na vijana na taifa hili ili angalau tuzidi kusonga mbele. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Poleni sana kwa kumpoteza.